Badala ya kuwa tumeshamaliza 40,
Mm.
tukaambiwa kuna mtaalamu Tanga Maramba.
Mm. Mm.
Tukaenda, nikiwa niko na mdogo wangu na mume wa marehemu na mimi mwenyewe, tumefika mpaka kule, tukapokelewa, tukaeleza shida zetu, tukakaribishwa ndani, tukaambiwa kuangalia ni shilingi 10,000. Kama tatizo ni moja, maana kwa tunaangalia kitu kimoja na shemeji, tukaambiwa 10,000 moja inatosha. Tukachukua ile 10,000, tukainuia, kisha tukajifuta ile ila tunajifutia usoni na shemeji hivyo hivyo, tukapewa dawa vijiko viwili, tukatumia.
Mm.
Tukatolewa nje, tukakaa kama kwenye benchi hivi tunaangalia ukuta wa nyumba. Tumeangalia, unaambiwa ukiona hali kama chenga chenga ndo movie inaanza.
Kwenye ukuta pale ukiona kama chenga chenga, kama TV za analog,
Kwenye ukuta tu, ukuta mpigwa rangi nyeupe kama TV, ukiona chenga chenga ujue ndo inaanza. Basi mimi nikaa naangalia, naambia chenga chenga inakuja nakataa. Yule anakuja ananishikia kichwa, ananiombea kichwani. Naangalia tena, naambia naona kama watu wawili lakini wanaondoka. Anakuja ananishikia kichwa, sema hapa ni kama ni mapambano. Ndio maana inakuwa ni ngumu, lakini Mungu atajalia tufanye wepesi utaona. Baadaye wakanihamishia ndani kwenye kitambaa sasa cheupe, baada pale wakanitoa. Kufika ndani kwenye kitambaa cheupe nikaona mawingu. Mawingu yale yametanda, baadaye yakaondoka, nikaanza kuona movie sasa. Yaani kama vile unavyoangalia TV, tunavyoangalia ehe.
picha zima, screen.
Nikaona picha inaanza. Nikamwona kwanza mtu amekaa kama kwenye kigoda, ni mweupe, ana pembe. Ameshika na kitu mkononi. Kama kichupa fulani, lakini kile kichupa kwa ndani kuna mtu amevaa nguo nyeusi. Nikamwambia naona kitu fulani, akaniambia usiwe na haraka, mengi utayaona, uwe mvumilivu, utaona mengi tu unayokusudia kwa ajili ya mdogo wako. Kaambia basi sawa. Niangalia baadaye saa nikaona hospitali. Nikamwambia sasa pale si hospitali? Akaniambia sasa unachokiangalia tulia. Usiwawasike wala usipige kelele au usijitie pressure.
Usizungumze unachokiona, wewe angalia kwanza
Unachokiona. Mpaka utakapokuwa uelewi mimi nitakwambia uelewi nini. Haya, nikaona hospitali Amana pale. Tunafika Amana tunapokelewa. Naingiza mgonjwa ndani, tunajiandikisha ni kila kitu, tuko na mgonjwa. Mpaka naenda kuchukua nguo za mgonjwa mara mwisho anatakiwa kufanyia operation, nikaona. Mpaka anafanyia operation nikaona, mpaka kifo chake. Maana amefanyia operation ilikuwa ni usiku. Ilipofika usiku madokta wakamhamisha, wakaambia kwa sehemu operation. Nikaona kabisa wanamfanyia operation pale. Katika kufanyia operation nikaona madokta wako pembeni, lakini kuna mtu ni mwanaume mweupe bonge, lakini ni mweupe ambaye alikuwa akimkaba marehemu. Yaani wanaminyana, unajua kuminyana, wanaminyana, marehemu anapambana, anaminyana, anapambana, anaminyana. Anamkaba mpaka marehemu mashuka, yani anavutana na shuka zile. Yaani anakabana. Amejitahidi kadri aliweza, nikaona marehemu tu anasugua miguu, mwisho kimya. Nilivyoona pale kimya, nikaona yule mtu amemkalia na akaja mtu mwingine tena amevaa kaniki mama. Sijui amefanya pale tumboni, nikaona mtoto. Katoto kachanga keupe kazuri tu. Akapewa mtu mwingine wa pembeni, akamchukua yule mtoto. Nikashangaa, mbona mambo haya? Akaniambia wewe vumilia tu utaona. Mpaka marehemu anapelekwa kwenye friji. Ina maana pale ikawa kama kitu kinachonyanyuka juu kinatembea. Kama yani marehemu pale polala ananyanyuliwa juu, afu pale chini kuna baki tena mtu mwingine. Na maana sijui ni kivuli ndo sijajua.
ambaye anafanana na yeye.
Anafanana na yeye, akamwacha pale pale hospitali, na ndio yule aliyewekwa kwenye friji. Yule akakaa naye pembeni ya hospitali, kwenye pembe ya hospitali. Mpaka tunaenda, gari inaenda kuchukua maiti, tumeshafika muda kuisafirisha, imebebwa. Wale wanatoka na maiti naye, na wale wanatangulia mbele, ile maiti inakuja nyuma, ambaye na yule yupo wako naye vile vile. Ina maana ni pale unaona wawili.
Na yule mtoto
Mtoto naye yuko naye na mtu mwingine ameshikilia, amebeba, amevishwa kabisa nguo nyeupe.
wao wanatumia usafiri gani?
Wamepanda ile sijui ni ungo ule, sijui kama kuna kitu hivi cha duara, si ni ungo. Wakawa wamepakia mle na mtoto, wao walikuwa kwa watatu na mtoto.
Kwa wao wanaelea.
Wanakuja juu ile gari inavyotembea, wako juu ya gari ile, kama yani gari hawaigusi lakini wako katikati. Wanakuja mpaka tulipokuja sehemu husika kuja kuaga na kupakia maiti kurudi nyumbani. Na wao hivyo hivyo tunatembea mpaka tukafika nyumbani.
Mm.
Tukafika nyumbani, maiti ile ilikuwa pembeni. Sisi tukaingiza yani kama mgomba, sisi ni mgomba, maana wanavyosema watu ni mgomba, lakini naona mimi ni mtu.
Mm.
Lakini watu wale wako wawili, yule akawa pembeni ya mlango mpaka tunaingiza maiti pale, tunalala, tunakuja tunaosha.
Na maana niliosha mwenyewe mwili wa marehemu. Katika kuosha, tumeosha vizuri pale, tumemsafisha vizuri. Kule ninavyoona pale tulivyokuwa tunaosha, pia si yeye, yani ni pacha wake yule yuko pale pale pembeni. Pale pembeni yani anaongea anaita, lakini sisi hatusikii, tumekazana na yule tuliokuwa naye pale kitandani. Tumeosha vizuri, tumemaliza. Sasa mdogo wangu akaambia mchungulie, kwa sababu yeye baada ya ghafla akajisikia vibaya akashindwa. Lakini mimi nikasema nitaweza, akashindwa. Akaambia kabla hujaondoka, kwa sababu Waislamu huwa hawaagi, mshamaliza pale kisha pata uzu basi. Akamchungulia vizuri, haikuwa na shida. Sasa ile baadaye akarudi tena, tushamaliza kuosha nini, tunataka kumwandaa sasa kuja kumvalisha nano sanda ile, akafunuliwa huko usoni. Hapo ndo alikuja kushangaa maiti ikiwa inalia, yani machozi yanatiririka, ameweka matuta, yani mdomo ameubana na damu zinatoka puani, masikioni, anatoa damu na mkono amekunja hivi. Sasa mdogo wangu akaniambiaje, dada, mbona haya mapya? Mimi mbona mara kwanza nilivyomfunua hakuwa hivi, hakuwa hajakunja sura, mbona sasa hivi amekunja sura? Wanaojua dini pale wakaomba Mungu, akasema huyu ameondoka na usda, ameondoka vibaya, sio kawaida, hakuna maiti ya hivi. Basi wakachukua uzu pale, akaja akamwandaa vizuri.
Yote hayo unaona kwenye screen.
Yote hapo naona kwenye screen. Akamwandaa vizuri. Basi tunaenda kuzika, lakini tumetoa na wao wakatoa kwa. Lakini katika kutoa kwao wao, kama kuna miti miwili inapita hivi, afu kuna katikati wanapitisha miti kwa imebeba kama sio mzoga sio nini. Sisi tunatoa, wao wakaweka kwa pembeni. Sisi tunapeleka kwenda kuzika, wao yule wakaondoka naye. Wakaenda naye kuna sehemu kama kwenye mbuyu kule, wakafika wakakaa. Huyu huku sisi tukapeleka kule kwenda kufanya kuzika. Ina maana kufika kule kwenye kuzika sasa kaburi likawa halitoshi. Wakamweka maiti pembeni, wakachimba, kuchimba kuja kuzika kitu. Kuna kaka yetu hatujui kilimkuta kitu gani, ghafla akaanguka kule makaburini, ikawa hali ni mbaya. Ikabidi wawahi kumpeleka hospitali huku wakazika. Katika kuzika tunarudi nyumbani, tumelala usiku. Huyo mzee ndo akaja kuniambia kwamba kuna kitu utakuja kukiona. Yaani vile vyote mimi kule naviona. Yaani vile vyote vilikuwa akiniambia kule kwenye kamera naviona.
Navyo.
Basi nikaona vile vile. Nikaona usiku kule kaburini kuna watu wamevaa nguo nyeusi kwenye mibuyu wanacheza sijui ngoma, wamemtoa juu wanamkalia. Yaani naona tu vitu vya ajabu ajabu. Nikamuuliza kaka, kwani hivi ni vinini? Mbona sielewi? Mbona watu ninaowaona siwajui? Akaniambia huyu mzee humjui. Nikamwambia hao unaoangalia simjui hata mmoja. Akaniambia huyu unaomuona, huyu mzee unaomuona hapa kakaa kwenye kiti ana pembe, huyu ni jini. Nikamwambia mimi sasa huyu sijawahi kumuona, simjui, na maana mimi kumuona kwangu ndo namuona hapa. Kwa hiyo siwezi kumtambua nilimuona wapi wala nini. Akasema basi huyu ni jini ndo aliyomuua nani? Mdogo wako. Kwa hiyo yule alikuwa ni mnyama na mdogo wako akufa kihalali, yani amekufa kwa njia. Kama angekufa kihalali, unakuwa kwenye kamera unaona mawingu, alafu unakuja kuona ndege kama ndege weupe, ujue huyu amekufa kihalali. Lakini haya unayoyaona hapa hajafa kihalali. Basi nikaishia hapo, akaniambia bwana tuishie hapa. Lakini kipindi ile nanyanyuka tu nageuka hivi, nataka kugeuka, akaniambia mtoeni nje akapumzike. Ile bado inaendelea. Akasema kutokana na hii hali iko mbaya, nikasema mbona nimemwona tena baba? Akasema nenda. Hivi vitu vingine achana naye, imeingia na kazi nyingine. Maana nahisi hata babako kuna shida fulani imempata. Nikamwambia ndio naweza kuona. Akasema kwa hali uliyokuwa nayo huwezi kuona tena matatizo ya babako kwa siku nyingine, kwa sababu itakuumiza. Hii yenyewe unavyoenda hutolala usiku mzima, utaona matukio usiku mzima. Na kweli nikikaa kwenye gari naona, nitakapoangalia ukutani sehemu naona, yaani matukio yale yanajirudia rudia. Yaani usiku nimelala, yaani sinaangalia TV, naenda kuangalia mchezo, naangalia mchezo, ule mchezo siuoni, naona yale niliyoyaona kule. Nikashangaa, lakini nikasema nishaambiwa nitaendelea kuviona hivi mpaka kesho yake ile hali ikafanyaje? Ikaniisha. Kwa hiyo nikaja kujua kwamba mdogo wangu alikufaje, alipataje shida. Kwa hiyo ndio nilivyokiona ndio hicho.
Aisee, ni mtihani kwa kweli. Lakini yote haya yalisababishwa tu mara baada tu ya kupokea ile simu.
Naona haya yote yalisababishwa badala ya masharti mengi ya kupokea simu na kupewa mambo mengi, kwa sababu yeye alishavifanya. Kila alichokiagizwa alikifanya.
Kwa hiyo labda
Lakini yeye hakuwahi kubahatika kukutana naye sasa huyo mzee.
amjui, hajawahi kumuona mpaka amekufa.
Ila tu alikuwa anafuata masharti.
Kwa hiyo mafuata masharti kwenye simu. Yaani kwenye simu tunapiga story tunacheka, kuna muda anapiga tu story za yani anafurahi tu kuwasalimia, vipi mpo hapo? Eh, tupo, amekaa, alikuwa anawasalimia tu. Yaani hivyo kuna muda unaongea naye simu tu hata kama yaani simu nzuri tu, kuna muda
Mbona ni kama muda wake mwingi alikuwa anadili sana na nyie tu, ama kulikuwa kuna watu wengine pia nao akiwafanyia kazi, akiwasaidia labda na kufanya.
atakuwa na watu wengine kwa sababu hata huyo alotupeleka anafanya kazi na yeye, na alisema wako wengi na wanachuo. Sio sisi tu kusema na wanachuo, naona wengine wamefanikiwa. Kwa hiyo akaniambia ni watu wengi tu, sio nyie. Akija Dar anakuja kwa ajili ya wanachuo na watu wengine wengine mataji matajiri, akasema hata na wasanii, lakini hiyo ni siri yangu, ni watu wengi. Na maana anavyokuja wale ndo wamefanikiwa kumuona. Kwa sisi ilikuwa bado kuja kumuona. Kwa hiyo wenzetu walifanikiwa kumuona, na huyo kaka siku na yeye ndo mara kwanza pia kumuona hizo kazi zote mpaka anajenga nini hakuwahi kumuona. Kwa hiyo hiyo ndo siku hiyo akamuona akashangaa, mbona nilikuwa naongea na mtu so namsikia kwenye simu na ninavyomuona hawezi hata kushika simu, yani hawezi kuchat, lakini ni mtu ambaye anachat. Nikiamua kuchat ni kuchat afu iko fast. Kwa hiyo na yeye akaniambia, "Ai, mwenyewe nilishangaa."
Na namba yake huwa ndo hiyo hiyo anayokupigiaga ndo hiyo hiyo.
Anakuwa na namba mbili. Hiyo namba ya pili ni badala ya kuwa simpokelei simu yake.
Ni za mitandao gani?
Ni zote ni Tigo. Huwa simpokelei simu zake. Na mara nyingi anapokuwa ananipigia simu nasikia honi za magari. Yaani muda wote yuko sehemu iwe usiku. Yaani nasikia pipi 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 magari barabarani. Sasa huyu kuna muda tulikuwa tunajiuliza na muda huu, kwani huyu mbona muda wote yuko barabarani? Yaani kila anapopiga simu mnavyoongea, hata anapokupangia kazi yake, lakini honi za magari haziishi. Na magari yanapopita barabarani, yaani hayaishi.
Na kuna wakati anakuambia yupo kwenye mbuyu anafanya kazi yako, lakini honi zinasikika.
Zinasikika. Sasa hapo ndo najiulizaga, tunajiulizaga maswali, tushajiulizaga muda, lakini majibu hatujawahi kupata, kwa sababu kila anapokupigia simu ni honi za magari. Alafu anakuambia nipo nyumbani. Lakini nione, nakwambia niko sehemu fulani, lakini nioni tu za magari zinazosikika na yani miungurumo ya magari, lakini anakwambia yuko nyumbani. Kwa hiyo tunajiulizaga, kwa nini huyu mtu yuko nyumbani? Na utakuta saa nyingine yuko anakwambia niko nyumbani, lakini ni barabarani, afu unaweza kumkuta tu na mtu, oya, sijui fulani njoo. Yaani hivyo anaita tu mtu, lakini yule mtu anaitika umsikii.
Na sauti yake kwenye simu ni ya kizee kweli, yani kama mtu unajua mtu ambaye umri umeenda hata akiongea unafahamu kidogo.
Yaani kwenye simu, yaani kama ni sauti yake labda kama ni mtu labda akafikisha 60 au 50, yaani sio mzee, lakini nimeshangaa pia akashangaa siku alio ambaye amemuona. Akasema da, sijaamini. Na ndio kwa mara ya kwanza, lakini sauti ziko tunaijua labda kama babu wa kawaida au baba hivyo. Maana saa nyingine namuitaga baba, saa nyingine yeye mdogo wangu alikuwa akimuita baba, mimi napenda ile siku kumuita tu babu hivyo. Lakini sio sauti ya kusema ya kizee, yani mpaka mtu anakwambia anashikaje simu. Ina maana huyo sio mzee wa kawaida.
Lakini jamaa ambaye ni mtu wako pia naye anaweza akawa amechangia kwa namna moja ama nyingine naye kusababisha ukaingia huko, kwa sababu msingegombana pale isingetokea.
Atakuwa amechangia kwa sababu kama ingekuwa sijagombana naye tujapishana Kiswahili nadhani huko kote, kwa sababu hicho kipindi ambacho mdogo wangu anaanzana na huyo mzee, tulikaa chini tukamshauri hayo mambo unayofanya sio, maana anakuja kutuhadisia. Tukamkataza. Tukamwambia unafanyaje kitu mtu umjui? Na ni kwa nini kama mtu akutibu kwenye kazi yake afu anakutibu yeye mwenyewe? Na alijuaje kama una matatizo?
Yeye ni nani?
Haja kuona. Hivyo vitu mdogo wangu achana navyo sio vizuri. Kweli mdogo wangu aliacha. Lakini yule vitu vyake huwezi kuacha. Akajishangaa, akarudi.
Ukishaingia na yeye.
Yaani basi umkwepi hapo. Akashangaa amerudi tena mara ya pili. Tukamwambia sema nimejikuta tu. Mimi mwenyewe nimemtafuta kwenye simu badala ya kuona maisha yangu magumu, maana alipitia naye wakati mgumu sana. Akabidi amtafute na uvumilivu ulimshinda, maisha magumu yakamshinda, yeye akaamua kufuata kile alichoambiwa. Mimi ndo mpaka leo sijafuata, japo napitia wakati mgumu, lakini najua iko siku Mungu atasaidia. Yeye sio Mungu, ni mwanadamu, hata kama ni mnyama basi hakuna kitu kinachoshindikana mbele ya Mungu. Kwa hiyo mimi nilisimama pale pale kwamba niendelee kuteseka, lakini siwezi, yeye mwenzangu alishindwa. Kwa hiyo ndo hivyo.
Lakini bado sasa umempoteza jamaa, japokuwa ulimhangaikia na nini hivyo.
Nimempoteza kwa sababu hata ukipiga simu anapokea, wasikuulize wewe kwani nani? Hata jana yenyewe nilimcheki hewani, nikamtumia SMS, nikamuuliza, nikamwambia vipi wewe nani? Nikamtajia, akacheka, nitumia tu kama vikatuni vya kucheka, yani hivyo. Lakini mawasiliano yaliishia hapo, labda mimi nimtafute au sengine za kukurupuka tu asema nimekukumbuka, nataka nije au uje.
Kesho hiyo imeisha mwezi mzima. Yaani tutapigiana simu kila mmoja ana miss mwenzake anamkumbuka mwenzake, ni jinsi ya kukutana ndo uwezo huo hatuna tena.
Panakuwa pana vikwazo.
Hapo ndo imekuwa kama ni ngumu, lakini kunikumbuka ananikumbuka. Tunaweza tukawa tunachat tunapigiana simu afu dakika 0 ugomvi, hivyo tunakuwa hatujaonana, yani ndo tulivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu akimkumbuka mwenzake anamcheki kwenye simu, tunaongea vizuri, ikienda utofauti, tukikosana basi mwezi mzima na kwa kila mtu kivyake, yani hivyo. Lakini tokea hapo kumuona sijamuona, na yeye hajaniona, ni simu tu zile za kukumbukana, kila mmoja ana namba ya mwenzie. Kwa hiyo nenda ukamtafuta, kama mimi jana nimemtafuta na hisi ya kuwa yeye hana shida, yani hana hamu hata kusikia sauti yangu. Anijibu short, wewe nani? Hivyo nikamwambia mimi fulani, akanitumia vikatuni kama vinanicheka, imeisha.
Vimoji.
Ikawa imeisha, ila nijisikia uchungu nikaumia, yani nikaongea na mdogo wangu, mdogo wangu ananiambia haya ni maisha, iko siku utakaa sawa.
Sasa ikitokea sasa ndo ukawa uko sawa kabisa, yani labda mtu ametokea amekusaidia, umekuwa uko sawa, kila kitu, hakuna kitu kinachokusumbua, hakuna dawa za kuvaa, hakuna nini, yani umepata tiba ya kiroho, kwa mfano mtu amekuombea, au shehe, padri au mchungaji, ukawa umepona kabisa, kwa sababu mimi naamini katika nguvu ya Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kuna uwezekano labda ukaja ukapata mahusiano mengine na mtu mwingine, ukampenda kweli, akija kuzingua kidogo pia utatafuta mbadala kama hivyo kwa mtaalamu.
Yaani hata sitarudia tena, hiki ni kitu ambacho nimejifunza hata kwa watu wengine wanasikia, yani hivi vitu, yani wajifunze kupitia mimi, kwa sababu najuta, sijapata mafanikio yoyote zaidi ya kuwa nateseka. Kwa hiyo yani sitakuja kurudia tena, kama riski imeisha imeisha. Afu sengine ni ugomvi tu ulikuwa ni wa kawaida, lakini mimi nikauchukulia kwa sababu ilikuwa ni mwezi tu.
Ambao mngeweza mngesolve, mngekaa hata wiki mbili, mngemisiana, mnge nani. Kwani ilikuwa ni mara ya kwanza kugombana
Tunagombana, ilikuwa ni mara ya pili tunagombana tena, lakini hiyo ilikuwa kama wiki mbili.
au ulishindwa kuvumilia na wewe?
Sasa nikajikuta nampigia simu ndo ikawa hivyo. Lakini na yote aliniponza badala ya kumkuta, yani pia nisingemkuta mdogo wangu anaongea na simu wala, kwa sababu siku zote najua yule mtu amempa masharti nafahamu mpaka alipoletewa mwanaume nilikuwepo, lakini nikajikuta tu naomba nimsalimie, lile lilikuwa kosa.
Ukaona utafute mbadala. Au unataka kumsalimia au unataka nawe udokeze vitu vyako?
Nilitaka nimsalimie, naomba nimsalimie.
Na unajua kabisa alikuwa anaongea naye ni mtaalamu, lakini unataka umsalimie mtaalamu.
Ndo nikamwambia nani, akaniambia ni huyo mtu alinipa masharti, nikamwambia nipe, nikamsalimia. Baada ya kumsalimia ndo alipoanza na akaanza kuniuliza mmegombana mtu wako yuko hivi yuko hivi, nikajikuta nimeingia kwenye nikaingia kwenye line.
Aliweza kukuaminisha.
Kumbe sijamwambia nguo niliyovaa, mtu jinsi alivyo, tabia yake, yani hivyo nikajikuta kumbe huyu mtu yuko sahihi, siwezi nikavumilia, ni bora huyu anisaidie kwa haraka.
Alikutajia vitu ambavyo wewe hujamwambia.
Akaniambia uko tayari kusaidia? Mimi nilivyosikia hivyo nikasema niko tayari kwa sababu ni mtu ambaye nampenda. Alafu sijazoea kukaa naye mbali, maana hapo wiki mbili kwangu zilikuwa tunagombana siku moja ya pili kama kawaida. Sasa hapo zikapita wiki mbili. Kwangu ikawa ni kama yani kama mwaka.
Huna raha kabisa.
Sina raha, nikimpigia simu, usinisumbue nitakuja. Nikipiga simu, kaa kwanza nitakutafuta. Piga simu yani ananijibu niko barabarani naendesha gari, subiri bwana nitapata. Yani hivyo. Nikajikuta sasa alivyoniambia vile. Basi nikasema msaada si ndio huu? Nikaambia mdogo wangu.
Ukataka umtulize, umweke hapa.
Nikasema yeye arudi kwa sababu tumepanga masuala ya ndoa, vitu vingi, kuja kujitambulisha nani hivyo, anajali, muda nikienda kazini tunaamshana, ni muda wa kazini ukifika, oya umeamka, nimeamka, ni ilikuwa hadi raha. Na mimi unaamka mnajua muda fulani naingia kazini na mimi namcheki muda huu, hapo umeniwahi kweli, ni hivyo raha, yani anakuja ni sasa vile vitu nikaa nimevikosa sijaviona kwa.
Na hizo memory ndo zikawa zinakutesa sana.
Sasa nikaanza yani naanzaje? Mtu nampenda, tumefika mbali, sijui hivi na mtoto, na mimi akaja kumuona tena mtoto wangu kwenye uhamisho wa mtoto wangu, amenisaidia, anajali. Tumefika kwamba tuje tufunge ndoa.
Mtoto haukuzaa naye.
Sikuzaa naye, nilizaaga ndo na mume wangu tukaachana, ikawa anasoma huko katika kumhamisha akanisaidia vitu vingi, yani hivyo, anajali hata nikiwa kazini anapita na hela ya kula, yani hivyo. Ndio mimi nikamwambia siwezi kuishi na wewe, kila mtu kwake, ili hizi taratibu tunazozitaka kweli zitimie, zisiwe maana nikishaanza kupika na mchuzi kwako, itakuwa ngumu. Poa poa, kodi hivi hivi, yani ikawa hivyo. Sasa mipango ikawa sio matumizi, ndio hivyo, yamebadilika, nikaweka tamaa ya haraka, leo mmemkosa mtu ambaye nampenda, yani nimempoteza.
Lakini imekuwa ni utaratibu wa baadhi ya wakina mama au wanawake kuweza kwenda kwa waganga kuwatengeneza waume zao watulie.
Na hiyo siku hizi tena ndo fashion.
Wengine wanakuwa Wengine wanakuwa wanawapenda kweli kama hivyo, lakini bado hajiamini katika yeye, anataka amtulize, amweke kiganjani, aongee kila anachotaka yeye afanye.
Tatizo wanaume nao wana shida, lazima afanye. Yaani sasa hivi ni fashion. Hata mume wa mtu akichukuliwa unakuta nyumbani anayumba na tayari kashapewa vidawa, kwa sababu wanaume mna tabia ya kwamba hamtulii mara hivi mara hivi, mkishapata mwingine ndani pia unamwona. Kwa hiyo kila mtu anatuliza wa kwake, na kuna mwingine anatuliza hata wa mwenzie. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hata akawa na mwanamke nje huku ukashangaa kwako yatimia natimia, kwa sababu naye anaenda mbio, unaona mtu amebadilika, anakuja hali chakula yuko kama vile. Kwa hiyo kwetu sisi kwa wanawake ndio hivyo.
Wanaona njia mbadala ni kupita kwa masangoma.
Naona njia mbadala ni kupita shortcut, ndo tunapita shortcut tunakutana na matatizo kama haya. Hatujui kwamba labda sio sahihi. Ndio hivyo, lakini
Lakini mwisho wa siku sio kitu kizuri pia, kwa sababu unaweza ukafanikiwa ukamtuliza kweli, lakini kuna siku tu itaisha hiyo dawa.
yes. Aikiisha si unaongeza chaji. Si nakwambia mtu umetoka nyumbani unatoka kufanya toka renew. Unaenda kuna renew, yani kabla haijaisha unajazia humo kwa humo.
Yeah.
Lakini asilimia nyingi sana nakuta wanaume kama hao anakuwa kama amezubaa fulani, kwa sababu dawa sio nzuri. Anakuwa yani kama amepumba pumba fulani. Kwa sababu kama wewe unavuta na mwingine anavuta, nyote mnamchanganya mwanamume kwa dawa. Kwa hiyo mwanamume anakuwa yani hayuko sana, amekuwa kama amezubaa.
Tunarogwa sana.
Ndo kazi, yani sasa hivi ndo fashion, si hamtaki kutulia. Mkitulia yote, yaani zamani ndo ilikuwa tu, lakini sasa hivi yani sasa hivi hakuna, yani sasa hivi mapenzi mengi ni haya dawa, vuta nikuvute.
Aisee, ukute kuna mtu ananiroga huko mimi.
Vuta nikuvute. Si mapenzi lakini kuna wengine anafanya vitu kama hivyo kwa malengo yake, labda amekupenda, labda una kazi fulani, anatamani kitu chako, lakini ana mtu wake labda anampenda.
Ah, hawezi.
Yaani wanawake ndio hivyo, unakuta mtu nimempenda, nimempenda tu hela yake. Na kuna ile kumpenda kutoka moyoni, kwa sababu sikuwahi kufikiria kwamba nitafanya kitu kama hiko. Kwamba yani sijajua ni sijui nilikuwa wapi, sijawahi kufikiria, kwa sababu hata nilivyokaa nishaishi na mume wangu sijafanya hayo yote. Yaani kiufupi nilimpenda nikapitiliza, hilo ndio lilikuwa kosa.
Lakini ni funzo pia tayari kwako na kwa wengine pia.
Nimeshajifunza na kwa wengine.
Waache bwana hizo tabia za kwenda kwa waganga.
Riziki ikiisha imeisha, na kama kuna kukosana tunatakiwa pia tuwe wavumilivu. Mwingine mwanaume anakupima, si ameshanijua kwamba mimi nilikuwa nampenda. Labda alikuwa ananipima kweli au sio kweli. Kwa hiyo mimi katika kupima uzalendo ukanishinda wiki mbili tu, mimi uzalendo ukanishinda. Na hata ile ukiwa na rafiki umemkuta anaongea na simu na mtu labda na mambo yao ya madawadawa, usipende mtu kujiingiza, nipe huyo mzee na mimi anishughulikie na matatizo yangu. Huwezi kujua, mwingine anapewa masharti magumu alafu akwambie.
Atakwambia rahisi tu, ili mradi na wewe uingie kwenye mkumbo.
Atakwambia ni rahisi ili uingie kwenye mkumbo muwe wengi. Na nadhani hata huyo marehemu alivyomwambia, huyu alikutana na masharti magumu, lakini hakutaka kumwambia ukweli. Lakini mimi marehemu aliniambia ukweli. Sasa sijui ni nini kilinikuta, kwa sababu nilikuwa najua anapitia wakati mgumu na namkataza pia, lakini nikajikuta naomba ile simu na yale maneno niliyoambiwa na matatizo, nikawa na tatizo pale kwa pale, basi nikasahau yale yote ambayo nilikuwa namkataza. Nikajikuta na mimi naingia humo. Kwa hiyo ukimkuta mtu mwanamke mwenzako anakuambia labda mimi na mtaalamu wangu si hivi na hivi, wewe mpotezee, achana naye, kwa sababu atakuingiza sehemu kumbe yeye ana matatizo makubwa. Ukiondoka huko nyuma analia, akikuona yule mtaalamu kwa kumbe anafanya anakudanganya ili muwe wengi, maana mnakuwa kama ni kundi.
Anaumia. Naye pata hueni kwamba nina wenzangu, siteseki peke yangu.
Yaani wewe na zangu siwezi kuwa peke yangu. Kwa hiyo anakuta anakuficha. Bora tu kama mtu na mtu wako, unamuomba Mungu, unapiga goti kwa Mungu, basi kama ni chaguo lako litakuwa la kwako. Unajua na wanaume pia ni chaguo na ni riziki yako, kama pia sio yako. Kuna wapitaji afu kuna mume. Kwa hiyo inaweza ikawa labda alikuwa ni mpitaji, mimi nikajua mume, yakanikuta.
Ana huenda alikuwa mume, sema sasa kwa sababu ushaingia huko, labda huyo mzee alitenganisha kabisa sasa.
Kwa sababu kama angekuwa anamuweza, ingekuwa ni rahisi kuniletea, kwa sababu kila anavyojitahidi hamwezi, amemshindwa na kuniambia hafai.
Na hamwezi kwa sababu gani? Jamani ni mkali nini kwenye ndumba?
Ndio hapo nahisi itakuwa ni mkali. Itakuwa
Au yeye jamaa huwa anasali sana. Kwa unavyomjua anasali au ni anaweza kawa jamaa naye kupita vichochoro.
kwa kusali hapana. Kusali dini anaijua, lakini asali iko busy. Unajua mijitu ya bara huko imeaga. Watu wa bara huko watakuwa wameaga, kwa sababu kama yani kama ingekuwa labda sorry, sababu tunapigiana simu vizuri tu, yani muda tunaongea saa ingine vizuri. Tunaelewana, yani muda mara vichache, kama hata juzi alipiga simu, kuna hela nataka nikuletee, nakuja huko Jumamosi, kwa Jumamosi ile sijamuona. Jana nikamcheki kachange. Kwa hiyo nikaona haina shida, ngoja nimwache. Kuna muda mwingine akamwambia nalala na kukumbuka na kuwaza. Unajua mimi Amina nimetoka kukupenda kwa sababu una tabia fulani ambazo nimevipenda. Lakini hata sijui shida ni nini.
Naambia hamna, huko hujakaa sawa tu. Sasa lini ananiambia nataka nije nikuone, kuna mzigo nikuletee kwa sababu naenda kusoma, naenda kujiendeleza. Nikaambia sasa sijamuona ile Jumamosi jana nampigia afu ananiambia anjui. Alafu baadaye najitambulisha anaanza kucheka, kumbe ni wewe mama mtu. Akanitumia na vichekesho. Basi pale nikashikwa na hasira. Nikamwambia hebu kajifanya anjui. Alafu yani muda mwingine akawa anacheka na furaha. Kwa hivyo singine na enjoy tu kwenye simu. Tunapigana story, tunacheka. Basi inaishia hivyo, lakini kwa kumuona ni ngumu. Sababu ni haiwezekani. Tunajitahidi na yeye anakuwa anakumbuka, anajitahidi na mimi najitahidi.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako pia, nikushukuru kwa kuwa mwazi, kwa kuwakomboa wengine. Unajua hapo umewasaidia watu wengi, watu wengi ambao labda wengine nao wapo wanaendelea kusumbuliwa.
Ndio.
Ukute huyo babu ana mtandao mpana sana na hivyo kwa sababu ya masuala hayo ya nani, mzee kama hivyo anakuambia bwana kuna kazi hivi na hivi, na kumekuwepo kuna wimbi kubwa sana la vijana ambao hawana ajira. Kwa hiyo kimshawishi kwa namna hiyo inakuwa ni rahisi kuingia.
Ndio.
Kwa hiyo ukuta wako wengi, kuna wengine wanatumiwa, wengine anawaza sasa hivi kwenda. Kwa hiyo kuna mmoja ama nyingine umeweza kumtoa huko na kuna ni kujifunza kupitia wewe. Kwa hiyo nikushukuru sana.
Haya, asante na wewe kuja kunisikiliza.
Asante sana.